Rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, tunakuomba nasi utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu katika kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri al-Qur'ani al-Karim. Kisha tunachukua baadhi ya faida kutoka kwa wafasiri tofauti, na leo tumefikia, tutaanza aya ngapi? Na tunaanza aya ya tatu, ya pili bado kule mwisho mwisho. Ni kweli tayari bwana. Hudan lilmuttaqina tulimaliza kabisa. Wiki iliyotupitia kidogo afya ilikuwa haiko vizuri, ndio maana tukutokea, lakini alhamdulillah Allah ametuwezesha siku yetu hii ya leo. Kwa hivyo leo tutapitia kauli ya Allah, kauli yake Allah, alladhina ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kadhalika taendelea walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Na tumalizie aya yetu ya tano, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Naam, tunakwenda na programu ya kitabu chetu. Aya ya 3, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mashekhe wanatuambia kwenye tafsiri ya kwamba alladhina yu'minuna bilghaibi wa huwa kullu ma yudraku bilhawasi, kullu ma la yudrak, barakallahu fik, wa huwa kullu ma la yudraku bilhawasi wa ghaba anna. Alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wenye kuamini mambo ya ghaibu, mambo yasiyoonekana kwa macho, mambo ya ghaibu, mambo ambayo yamejificha. Wamejaribu kutupa tafsiri, wamefasiri mashekhe zetu wakasema wa huwa kullu ma la yudraku bilhawas, ni mambo ambayo yale ambayo hawezi ukayadiriki kwa kupitia vile viungo vitano vya kuhisi. Kawaida binadamu iko na viungo vitano vya kuhisi: albasar, pana macho, pako asame mbili hiyo kusikia, sawa jamani, pako adhauq ile utamu, kuonja, kusikia ule utamu, pako asham, kusikia harufu, na pako almas ile kugusa. Vitu hisi, viungo vingapi vya kuhisi? Vitu vingapi vya kuhisi? Vitano. Macho, yani kuona, kusikia, kuonja, kunusa, kugusa. Hivi ni vitu vitano vyenye Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupa. Yaani mtu unaweza ukawa unaikaa tu hapa tu hivi, maharage akiungua huwa wa pili, wewe uko wapi? Na anaunguza maharage. Hiyo ni asham, ile ya kunusa, au sio jamani? Nikiwatazama na kuoneni, hiyo ni nini? Kuona. Na watu wakisema tunasikia, hiyo ni kusikia hiyo. Sawa jamani? Pana kuchukua kitu unaweka kinywani, kina ukakasi, unaweka ni kichungu, ni kitamu, ile ni guu, si ndio jamani? Na pana ile unagusa, baridi, kugusa hiyo, au naungua, hiyo ni hisia ya kuhisi, ya kushika hiyo. Kwa hivyo kuna hisia aina ngapi? Aina tano. Sasa kitu cha ghaib hakimu wa hivi vyote vitano, hakionekani kwa macho, hakisikiliziki kwa masikio, wala ukinusi, wala ukionji, wala ukigusi. Kwa hivyo inakuwa ni kitu ambacho kiko nje ya ada ya maumbile ya mwanadamu, si ndio jamani? Ndio ametuambia kwenye kitabu chetu, wakasema waghaba anna, kikawa kwetu kimejificha, kikawa kwetu kimejificha. Mimma akhbara Allahu anhu, katika vile alivyotueleza Allah, au akhbara anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, au katueleza kwavyo mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakatoa mifano kalyaumil akhir, kama vile siku ya mwisho. Hakuna mwanaijua hiyo jamani, ni kitu ambacho kimejificha. Na ukisikia pepo unapazia, ukisikia moto unapazia, lakini mwaminifu vyote anafanyaje? Anaviamini. Sio kwamba eti mpaka avione kama wanavyodai watu wengi, eti aje tutamwamini huyo Allah na sisi hatumuoni.
Eti hii dalili kutoonekana kwake ni dalili ya kwamba hayupo. Tunawaambia basi kama ndio hivyo, basi na mwe wote ni wanda wazimu. Jua akili zenu hazifanyaje? Hazionekani. Nani mwanza kaona akili yake? Tuoneshe akili yako ndio chungulizi ndio ile. Hakuna she. Maadama haionekani kwa kaida yao kwamba maadama Allah haonekani maana yake haiko, na wao tunasema akili zao hazionekani maana yake ni wenda wa nani? Wasazi wa Kiswahili kile chenyewe chenyewe cha mjini hicho. Lefu. Kwa hivyo Allah sio hivyo jamani. Wa fi kulli shay'in dalilun yadullu ala annahu wahid. Allah kweli haonekani katika kila kitu, mna ushahidi ndani yake kuonyesha kwamba ni yeye peke yake. Kawaambia washirikina, basi kama mnabisha mimi siko, umbeni na mwe mbu. Mbu subutu. Kwa hivyo ni katika yale aliyotuambia Allah au katuambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile mambo ya akhira. Kisha aya ikaendelea inasema wayuqimuna as-sala, wakatuambia hapa wahumul ladhina, wenye kuyaamini hayo, wahumul ladhina yunfi wahumul ladhina yuqimuna as-sala, ni wale ambao wanaosimamisha swala biadaiha, kwa kuzitekeleza, wifqa ma sharaa Allahu, wanazitekeleza sambamba na alivyopanga Allah, sambamba na alivyopanga Allah tabaraka wa taala, sio anavyotaka unavyotaka wewe mwenyewe ndio unasali. Min shurutiha, wakitekeleza masharti yake, wa arkaniha, na nguzo zake, wa wajibatiha, na wajibati zake, wa sunaniha, na suna zake. Aya, watu wataingia kwenye uwanja wa fiqh, utayakuta huko. Sisi tuko mtafsiri, au sio jamani? Hatuwezi kuingia tuanze kusema suna ni nini, wajibati ni nini, na huyo ni uwanja wa tafsiri wa nani, wa fiqh, mtakumbana nao mashekhe jazahumullahu khaira, wanatupa visomo hivyo. Kisha aya ikaendelea nasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na hao waaminifu wanaoamini mambo ya ghaibu wakasimamisha swala, wa humul ladhina yunfiquna mimma razaqahumullah, na ndio wale ambao wanajitolea katika vile ambavyo Allah aliwapa, aliwaruzuku, bi ikhraji alwajibi kazaka, kata kutoa mambo ya wajibu kama vile zaka. Hiyo ni lazima, ambapo leo inakuwa matajiri wetu leo wanawaza kwamba zaka ni kubembeleza. Ni kwa kuwa tuko katika daula ya Kiislamu. Daula ya Kiislamu tunakuwa na orodha ya matajiri wote. Mwisho wa mwaka la mgambo inapita, makomando pale, mzee weka hesabu hapa, sio nenda kwanza utarudi kesho. Khudh min amwalihim, ni amri hiyo, chukua katika mali zao, sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Amri Allah anamwambia mtume wake Muhammad. Kwa hivyo zaka ni wajibu. Leo unakutana mtu tajiri amekusanya zaka zake anaziweka 20,000 20,000 mwenvelope, anazunguka Buterere nzima anda anagawagawa watu inze comedy huko nafanya. Sheria ya dini mzee ina vitu vyake na mpangilio wake. Kwa hivyo ni kutoa katika yale ambayo Allah ameturuzuku, katika mambo ya wajibu kama vile zaka au ghairil wajibi, na yale ambayo sio wajibu, kasadaqati tatawwu'i, kama vile sadaka za kujitolea za suna. Hizo ndizo ndo mtu anatoa anapotaka na anachotaka. Sawa jamani, hao ni waaminifu hao, na yote hayo wanayafanya rajaa thawabillahi, wanataraji thawabu kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha aya ya 4 inasema walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, Wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Wakatambia wafasiri wetu mashekhe zetu, wa humu alladhina yu'minuna bil wahyi, ni wale waaminifu ambao wanaamini wahi alladhi anzala Allahu alayka ayuha nabiyyu, wanaamini wahi ambao Allah amekuteremshia wewe ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladhi anzala ala sairil anbiya, na wanaamini yale aliyowateremkia mitume wote min qablika, kabla yako. Na hili neno kila siku ndugu zangu tunapenda kulizungumzia, kupiga ngwara kale kadini kale kako pale barabara 15 Buyenzi pale, wana kakanisa kadogo pale 010, pana kakanisa kadogo pale wanaandika eti Ahmadiyya, vitu vya hivyo, ni dini ya Wakadiani pale. Wako na kamsikiti na kakanisa kao kadogo pale. Qur'ani huwa inawajibu juu wao wanakuambia eti manabii bado wanaendelea, na hakuna aya utasikia, kila aya ikija unasikia hapa ala sairil anbiyai alayhimus salam min qablik, kwa mitume wote waliopita kabla yako, sio watakao. Hakuna aya inasema watakao kuja, wote walipita kabla ya nani? Ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hivyo tunawaamini duna tafriq, bila kubagua. Hatubague, tunamkubali huyu kama wanavyofanya manaswara. Mitume wengine wote wanawapa madhambi, kisha Yesu ndo anamfanya mweranda ili wamgeuze Mungu, lakini kwa ujinga wao na Yesu akamvika madhambi. Muujiza wake wa kwanza eti alifanya, aligeuza marudipe ya maji akageuza rugombo nziza, watu wakatambaa kwa magoti. Ndo muujiza wa kwanza. Astaghfirullah, watu hao wallahi. Ndo muujiza wa kwanza wa Bwana Yesu. Rugombo nziza akapiga marudipe, amejaa watu walitambaa. Ndo muujiza wa kwanza huyo. Haya ni matatizo ndugu zangu. Naam. Wakaendelea wanatufasiria walladhina wa humul ladhina yu'minuna imanan jazima bil akhirah, ni wale waaminifu wenye kuamini imani isiyotetereka, isiyo yumba yumba ya kuamini akhira. Imani ambayo haitetereki, haiyumbi, imanan jaziman, isiyoyumba, isiyotetereka ya kuamini akhira. Wama fiha, na yote yanayopatikana huko akhira, mina thawabi, miongoni mwa thawabu, wal iqab, na adhabu, watu wanaamini. Na aya ya 5 Allah tabaraka wa taala akasemaje? Haulai almuttasifuna bihadhihi sifat, hao wenye kusifika kwa hizi sifa, ala tamakkunin min tariqi alhidayah, hawa ndio ambao wamewezeshwa kubaki katika njia ya uongofu. Wa humul faizun, na ndio ambao wamefaulu. Fata vizuri ya maneno, neno kufaulu wametupa tafsiri nzuri sana, na ndio tafsiri ambayo wanakubaliana wanazuoni wengi. Wa humul faizuna fi dunya, na hao ndio ambao wamefaulu duniani. Kwa hii aya mwisho, ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa humul faizuna fi dunya wal akhirah, hao ndio wamefaulu duniani na akhera. Sikiliza, wamefaulu aje? Binailihim ma yarjuna, kwa kupata kile wanachokitaraji. Wanajatihim mimma yakhafuna, na kunusurika na vile wanavyo na kile wanachookopa. Huko ndio kufaulu, ni kupata kile unachotaraji na ukanusurika na kile ambacho unachookopa. Na sisi tunataraji tupate pepo ya nani? Ya Allah, na tunaokopa adhabu ya moto wa nani? Wa Allah. Kwa hivyo kufaulu Utengwa mbali na huyo moto ukaingia katika pepo ya Allahu tabaraka wa taala. Fawaid tutaigusa wiki kesho insha Allahu taala, lakini tuingie kwenye sharhe ya hizi aya kupitia tafsiri za wanazuoni wengine. Tunaanza mwanzo kabisa, alladhina yu'minuna. Neno iman kilugha, ndugu zangu, wamelifasiri wanazuoni wakasema ni at-tasdiqul mahd, ni kwa kusadikisha kitu, kuamini kitu bila kuwa na shaka ndani yake kilugha, kama alivyosema Allah wakizungumzia kuhusu ndugu zake na Yusuf, wanamwambia baba yao, wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Wama anta bimu'min, hautasema hautafasiri bimu'min hapa ati wala wewe uko na wenye kuamini, haiji sawa sawa, wenye kutukubali kutusadikisha kwa yale ambayo tunakwambia kwamba Yusuf ameliwa na nini na mbwa mwitu, wala wewe si mwenye kutusadikisha, si mwenye kukubali maneno yetu. Kwa hivyo bimuminin imekuja imani hapa bimaana at-tasdiq, ameyasema Ibn Kathir. Ama kisheria neno iman kwa sisi ahlus sunna wal jamaa ala manhaji salaf tunatofautiana na makundi mengine. Imani yetu si huwa kwa imani ni huwa al-i'tiqadu bil qalbi, ni kuamini kitu kwa roho, wal qawlu bil lisani, na ukatamka kwa ulimi, wala amalu bil jawarih, kisha yale uliyoamini kwa roho ukayatamka kwa ulimi yaonekane katika matendo. Alafu katika imani yetu sisi ahlus sunna ni kwamba al-imanu yazidu wa yanqus. Imani kuna wakati inazidi na wakati mwingine inateremka. Hiyo ndio imani yetu. Sasa ukisikia mtu anakwambia imani sio lazima matendo, kama ni sheikh anatoa mawaidha usibishane naye, chukua viatu vyako jitokee. Unafaa unajua kwamba huyu sio mwenzetu. Akikwambia tu imani matendo sio lazima, kikubwa ni imani tu. Chukua viatu sheikh. Juu ukisema ubishane naye atakuvuruga. Chukua viatu vyako ondoka. Nusuru imani yako. Ukisikia anakuambia bana imani haipandi wala haiteremki, wewe chukua viatu sheikh. Unajua kama huyu sio mwenzetu. Imani yangu mimi na wewe ndugu zangu huwa kuna wakati inapanda na kuna wakati inateremka. Na wewe mwenyewe unakuwa unabihisi, au sio jamani? Kuna wakati wewe mwenyewe unajisikia tu. Wallahi unapiga visomo vya usiku mpaka unasikia raha. Unasoma Qurani mpaka unasikia raha, unafanya dhikri mpaka unasikia raha, unamsalia mtume mpaka unasikia raha, swaumu za sunna wewe mwenyewe unajisikia raha. Lakini kuna wakati mwingine Sheikh unaporomoka, ile inaita nyinyi wa Faransa chute libre. Yaani mtu unaporomoka shekhe kama jiwe. Yaani mtu unabakilia kuswala za faradhi tu na suna tena, mpaka mwenyewe unakuwa ukikaa sasa, bana, siku hizi naona wapi nimerudi nyuma. Kwa hivyo imani huwa kuna wakati inapanda, lakini yazidu bitaa, kata kufanya matendo ya kumtii Allah imani inapanda. Wayankusu bilmaasiya, na ukifungua mlango wa maasi imani inafanyaje? Inateremka. Ama manabii imani zao kila siku zinapanda. Kwa nini imani zao zinapanda? Kwa kuwa kila siku wanaona uwezo wa Allah. Ili neno ndugu zangu ni muhimu sana. Kuishi bila kuona matunda ya imani yako itakufanya imani iteremke tu. Tunaona watu wenye kuona matunda ya shirki yao wanaamini sana shirki, au sio? Yaani mtu anifanya shirki anaona piga mwanaume kipande, binti anakwenda kule anapeleka jina lako kule kwa mtaalam, anatumika na mashetani ule. Watu anamuita eti ni mwalimu, sijui wewe ni mfumo. Jina lako linakwenda kule, anafanya mambo, anakutumia mashetani karibu ngapi hapo. Kila ukitembea ile mashetani anageuka sura kale ka binti, Unaona kamependeza, ukienda chooni unakaona, ukilala unakaota, ukifanya hivyo mpaka kanaingia mroho. Unaona kijana anaamka asubuhi, mimi nitaoa kesho. Familia sasa, utaoa kesho aje wewe ungaliki unalala mchumba cha wenzako? Ah, mimi kesho mimi nitaoa, kama mkunikubalia nitajinyonga. Wazee wanasema jamani, mwendeni haraka. Wanaenda ni posa inakuwa kwa nguvu, vijana wanafukuzwa ndani ya nyumba, mtalala barazani, wengine mtalala, jamaa anaoa. Watu wanasema mmeona ule ni mtaalamu ule. Wanaamini shirki yao kwa hayo. Na sisi ndugu zangu, imani inatakiwa ipande kwa kuona matunda yake. Tazama manabii, Nabiullah Yunus ndani ya tumbo la samaki, wallahi anamuita Allah na Allah anamuitika, au sio jamani? Samaki inaenda kumtapika nchi kavu. Unaona ni jambo la mchezo hilo? Ametoka tumbo lile wa samaki, iko ngozi imeoza kwa siku tatu, vidonda, nzi zinamjalia eko, hana namna ya kuzifukuza, njaa ya siku tatu, jua linampiga. Lakini ona nguvu ya iman, Allah anamuoteshea mti, unakuwa anauona mti, unakuwa na harufu kali ya kufukuza nzi, unakuwa na majani mapana ya kumkinga jua, unatoa na matunda ya kumpa riziki. Imani itakosa kupanda? Kwa hivyo na sisi ndugu zangu tumsogelee Allah ajitangaze mbele yetu ili na sisi tuone matunda ya imani zetu. Wallahi mtu inafikia mtu anakufa hajaona matunda ya nini? Ya imani yake. Ndio maana unaona imani zetu wakiwa mpira, ukikutana na swala watu wanaenda kwenye nini? Kwenye mpira. Hakuna cha kutupa nguvu. Haya ni matatizo ndugu zangu. Abdurrahman ibn Sakhri Dausi, Abu Huraira radhiyallahu anhu, amewalingania watu, imeshindikana, akuja kwa Mtume, ya Rasulullah. Mtume anamwambia basi wewe nenda tu, ampa kafimbo kadogo hivi. Kumbe wakati wa masahaba alikuwa na matochi sheikh. Kafimbo Abdurrahman ibn Sakhri Dausi, Abu Huraira anapanda mlima usiku, naingia anaona mwangaza, yeye mwenyewe akashtuka, sema tu hakana anamoreka sheikh. Watu wako chini ya mlima kule wanaona mwangaza kule, wakati wao ilikuwa ni vituko. Unajua kama vile nikimfufua babu yake na babu yangu mimi, afu tumuonyeshe kibiriti, atakimbia. Kina wenyewe ilikuwa kuwasha shekhe, ilikuwa ni manevre ya hali ya juu. Ndugu zangu, tumshukuru sana nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo imani huwa inazidi na inateremka. Manabii imani zao kwa kuona faida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameikaa chini ya mti amesinzia, kafiri anakuja anachukua upanga afu anamwamsha. Man yamna'uka minni, mimi niko na upanga, wewe uko chini yangu, nani atanizuia hapa mimi nisikufanyie mabaya? Mtume anamtazama anamwambia Allah. Kulisema hilo neno, jamaa mkono na paralyze, upanga unaanguka chini. Mtume anauokota na yeye anamwambia waman yamna'uka minni, jamaa anatia mikono juu, anasarenda. Hakuna mchezo. Imani itakosa kukua. Kwa hivyo ndugu zangu, iko haja, iko haja. Naam, hiyo ni tafsiri kidogo na faida kuhusu neno imani. Lakini sasa imani imezungumzwa hapa, pameongezeka neno ni imanun bil ghaibi, imani ya kuamini vile visivyo vyenyewe vimejificha. Mwanzo wa kitabu chetu ndugu zangu, ili Allah atulee ya kwamba ukitaka imani sawa sawa ndo hiyo. Yaani sisi leo tunaamini wenyewe tunaona kwa nini? Kwa macho. Mpaka na Waislamu wanaangukia mshirki ya mithali ya Katolika, ya mithali ya Wakizwa, eti kusadiki kwa Toma. Mbona msemi? Eti mpaka ujionee. Toma unajua alijionea gani? Hapo unafamia tu hivi. Toma alijionea nini? Unaona Uislamu jinsi tunaendaga. Wana kusadiki kwa Toma. Toma eti hakumwamini eti Bwana Yesu alivyokufa akafufuka, kapigiliwa akataka aone mpaka alama ya misumari. Tuone kama ni kweli. Eti Yesu akamuonyesha hivi. Hiyo ni imani yetu sisi. Alafu wewe unasema eti kusadiki kwa Toma. Na wewe unataka usadiki kwa kuonesha misumari ya Yesu alipigwa. Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Ile imani yetu. Hawakumuua wala hawakumsulubu. Kale kadini kakukense pale. Kale wako na kale kanisa wa Ahmadiyya wa Kadiani. Wao wanaamini ya kwamba Mtume Isa hakufia msalabani, lakini walimpiga misumari kwenye msalaba.
Ile dini kapigiliwa kwenye msalaba, eti Bwana Yesu akapiga fenti kama amekufa eti. Afu dini za batili. Eti Mtume Isa kwenye msalaba akapiga fenti kama amekufa. Wakamsikiliza kama alifinya pumzi akazibana, wakasema wewe ashakufa. Wakamteremsha mzee, kumbe amelala. Alikuwa anawatazama wale mabodyguard wale wasoda wa Kiroma. Alivyoona wamezubaa, alikimbia. Jambo la kushangaza, alikimbia mpaka kaenda kusimamia India. Ile dini ile. Alikimbia mpaka India. Waislamu wanavamia tu kwenda, haujui ni kitu gani. Ile ni dini nyingine imeanzishwa na Wakristo. Eti alikufa, hawakubali kwamba alipanda mbinguni, na wanasema kwamba alikufa na hatorudi. Ile dini iko pale. Wao unasikia na Waislamu ni Wakristo wamejificha ndani ya jina la Uislamu. Tuwe makini sana. Sasa kuna imanun bil ghaibi. Abdurrahmani ibn Zaidi radiyallahu anhu anatuambia kunna inda Abdillahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu julusan. Sikiliza maswahaba huko. Anasema siku moja tulikuwa tumeikaa kwa Abdullah ibn Mas'ud. Na hivi ndio vikao hivi ndugu zangu, wanamtafuta msomi wa kidini, swahaba wa mtume, kwake ndio anaenda kukaa, sio kijiweni, sio kahawa hapa. Mnaweka viungo mkahawa alafu ndio aje. Wewe nitafute tu bwana, acha kunywa kunywa viungo hivyo. Aya. Fadhakarna ashaba nabii sallallahu alayhi wasallama, kwenye kikao wameikaa wakaanza kuzungumzia habari za maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wama sabakuna bihi, wanazungumzia namnavyo waliwashinda spidi zao katika iman. Faqala Abdullah, sahaba sasa akasema, inna amra Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hakika mambo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana bayinan liman raa, yalikuwa wazi kwa mwenye kutazama, hayakuwa anajificha. Kisha akaendelea anasema Abdullah ibn Mas'ud huyo radhiyallahu anhu, walladhi la ilaha ghairuhu, na hapa kwa yule Mola ambaye hakuna mwingine ila yeye, ma amana ahadun qattu imanan, hajaamini mmoja wenu imani sawasawa, afdala min imanin bighaibi, kama mwenye kuamini mambo yasiyofanyaje, yasiyoonekana. Imani bil ghaibi, hiyo ndio imani hiyo. Sasa sisi leo tunaambiwa ukija msikitini mapema kuna thawabu, zinaonekana zinajificha, zinajificha. Sisi tukija tunakuja tumewaya, tumechelewa. Amsemi tu jamani, tumechelewa. Haya, pame Sheikh ametangazia hapa, Sheikh Masud hafidhahullah anatangazia hapa, jamani, kesho alfajiri kuna Mwarabu ameniandikia message atasalia hapa, patakuwa envelope. Mnasemaje? Zitagawiwa hapa envelope. Hiyo ni ghaibu au ni mushahada? Hiyo ni vya kujificha, vya kuonekana? Hivi vya kuonekana, msikiti utatuenea. Kuna mtu atafika anapiga dhikri kuanzia badala isha tiba, nasikia tu nijiralie tu hapa msikitini, imani imepanda. Imani imepanda. Atabaki msikitini she dhikri mpaka alfajiri, hakuna kulala Sheikh. Tena hapa nyuma ya imamu, ili wakianza kugawa mwanzie yeye. Kwa wenye kuonekana tuko wepesi, wenye kujificha hatuonekani. Na hayo yenye kujificha ndio ya kubaki, yatatusaidia duniani, kaburini na siku ya Kiyama. Waja wa Allah, Ibn Mas'ud anatuambia hajaamini mmoja wenu imani sawa sawa kama imani ya ghaib. Na neno ghaib, ndugu zangu, mambo yenye kujificha. Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah alituambia kwamba ghaibu imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna al-ghaibu nisbiyu. Ghaibu ya kwanza inaitwa ghaibu nisbiyu. Al-ghaibu nisbiyu ni ghaibu, maana yake wa huwa ma ya'lamuhu ba'du nasi duna ba'd, ni yale mambo yenye kujificha, lakini kuna baadhi ya watu wanayajua, wengine hawayajui. Hiyo ni ghaibu nisbi ya sehemu. Kwa mfano, shangazi yangu mimi atakuja kesho, Mimi niliambiwa na vijua. Ni siri tena hiyo. Lakini mweye hambijui. Mfukoni mwangu hapa unajua kama nina hela au sina? Hata upige bodi ndio yumkoto batasha utapiga swala. Na ukijua ni hela ni ngapi? Kwa hivyo kwako wewe ni ghaibu, lakini kwangu sio nini? Sio ghaibu. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vimefichama kwa watu, kwa wengine havikufichama. Mwanamama ni mjamzito. Kuna watu wanakuambia usendi kwa daktari kwa ecography eti daktari atachungulia siri za Allah. Bana, acha ujinga bana. Na alikwambia kama tumboni kwa mwanamama ndio pako siri ya Allah. Ile ni nisbiyu. Daktari akiweka vipimo pale anaona tumboni. Uongo kweli? Katoto kanaume. Lakini kwetu sisi ghaibu. Ila kwa daktari anafanyaje? Kwa hivyo sema ni siri ya Allah, mwache mwanamama aende akapimwe, lakini fanya jitihada apimwe na mwanamke mwenzake. Hicho tu ndio tunaomba. Kama waombagi hiyo dua basi ni matatizo. Unaenda kwa mganga na mke wako afu daktari anakuja jamalo moja hivi na wewe guma hanze. Wewe baki nje, unabaki nje she. La haula wala quwwata illa billah. Allah tuhifadhi ndugu zangu. Kwa hivyo hiyo ni alghaibu nisbiyu. Ama ya pili ni alghaibu almutlaq. Ni ghaibu isiyokuwa na mipaka. Iyo wakafasiri wanazuoni wa huwa ma la ya'lamuhu illa Allah, ni yale ambaye hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah. Huyu kijana akamuoa huyu, mtoto wao wa kwanza atakuwa mwanaume. Daktari anajua, lakini Allah anajua kabla hawajazaliwa kwa miaka 50,000 kabla ya mbingu na ardhi kuumbwa, Allah ameshajua. Akitokea mtu akituambia anajua hiyo elimu alghaibul mutlaq, huyo ni kafiri. Huyo ni kafiri. Umeibiwa hela nyumbani, nenda kwa mtaalamu atakwambia ni nani. Kama anajiamini kwa hicho ni kafiri. Na we ukenda kwa kumwamini hautarudi na Uislamu. Kibabo. Kibabo jamani. Wallahi Waislamu. Unapelekwa simu natumbukiza sijui maji kama ni maji kama sijui nini, formula za ajabu ajabu humo. Hii ni al-ghaibul mutlaq. Hakuna mwana anajua isipokuwa ni nani? Allah. Acha vitu vya hivyo bwana. Tunaenda kupigisha ramli, nimeambiwa kwamba mwenye amenitendea ni mama mdogo, ni shangazi yangu. Juu wafuma waendaki mbali, wanazungukia pale pale, tujue wenyewe ni kuvunja udugu, ndio tena ndio misio waliopewa na shetani. Haendaki mbali tu. Bali kuna mwingine anakuambia mama yako aliyokuzaa. Unakutana wallahi kijana haelewani na mama yake, eti mama yake ndo anamfanyia maajabu. Miezi 9 huko tumboni wewe. Leo ndo acha kurogi. Ndugu zangu, hiyo ni mutlaq. Ukiingia mwa hiyo mlango umepoteza nini? Uislamu wako. Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Namli aya 65, Qul, waambie ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua elimu ya siri si mbinguni wala ardhini isipokuwa nani? Allah peke yake. Hiyo ni yake yake peke yake. Bado ningali kijana, nasomea Kongo, natoka kwa masomo, nafika nyumbani nakutana eti mida ya masaa 4 kuna dada yetu nilikuwa naishi yeye amemuiba hela. Bado sijawa Muislamu kwa maana ya Uislamu. Si unajua tena. Wakaleta fikra twende kwa mfumo. Mimi nikasema acha mimi niwashindikize. Mimi hela zimeibiwa, mimi niko wapi? Kwa masomo. Acha niwashindikize tukienda. Panda milima huko kukutana wa jamaa wajanja. Ameweka ngozi ya simba hapo, kichwa cha mtu mashaa kufa, ikrani iko hapo. Hayo bandika bandika. Yaani tisha toto. Akaleta kibuyu. Akatwambia haya, kila mtu akalete kakitu kake akaweke alama tutumbukize huko kibuyu. Nitakitingisha. Nikitoa hivi kenye katabakia mle ndio mwenye ameiba.
Na mimi nikafanya comedy. Nikachukua na mimi kamti kangu. Mimi nilikuwa kwa masomo. Nikachukua kamti nikamwambia na wewe chukua kamti, na yeye akachukua kamti. Tukaweka alama si wote. Utikisa kumwaga ule tulikuwa tunashakia kwamba ndio mwizi. Pap kametoka. Akajitokea zake nje. Tukaanza kutizamana. Sasa inaweza kuwa ni nani? Tingisha hivi mtoto mwingine akatoka. Pakabaki bumiti buwili. Unajua bwana nani? Kangu na mwenye hela. Sasa tunatazamana. Yule jamaa akasema inaonekana mwa wawili ndio mmeiba hela. Nataka akamwambia sasa mimi nitajiiba na mimi ni hela zako. Inawezekana. Akamwambia huyu zimeibiwa kwa masomo ti na yeye ikwemo. Sasa jamaa alikuwa na vitoto vyake vigangi. Ndio maana naambia Waislamu tusiwe wa nani walegalega. Wallahi inaniumizaga kuona tu Waislamu eti sport ya mpira, mpira, kukimbia, kukimbia. Acha vitu vya hivyo bana. Unakalia kunyanyua vyuma utapigwa na vyuma vyako shehe. Akaenda kaita watoto wake eti waje eti hivi inaonekana ni huyu kijana eti ndio mimi. Wewe mwenye hela kaa pembeni. Nikamwambia mzee, mimi zimeibiwa nilikuwa kwa masomo eti usileti hoja. Akaita watoto wake, njoni mumtie adabu. Nikasimama shehe. Hakuna mchezo, nilikuwa ningali kijana na nilikuwa kidogo na nachukua chukua vitu. Shekhe, nikasimama shekhe. Nikapandisha kifua. Inakuaga hiyo shekhe. Mpaka hivi ninayo lakini kidogo eti. Shekhe, kifua nikakipandisha. Yaani watoto wanaingia kuona gisi nimeikaa mlango poitrine bombe. Afu sura nimeikaza sawa sawa. Kisha unajua karate inatufundisha kitu kinaitwa regard. Na mtazama mtu macho kabisa. Kila mwana ingia namtazama hivyo anasema chini najua huyu nimeshamaliza. Akiingia pia namsema macho anasema huyu nimeshamaliza. Hakuna mwalimu nisogelea subutu. Na nilikuwa nimejipanga shekhe. Sasa wewe ingekuwa ni wewe. Ah, ndugu yangu mzee, mimi naomba radhi, naomba unisamee. Ndio anachachamaa. Hakuna hicho kitu mzee. Kwa hivyo ghaibu ndugu zangu tumwachie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua hayo isipokuwa Allah tabaraka wa ta'ala. Aya ikaendelea nasema wayuqimuna swala. Sikiliza faida. Kwa Kiswahili ndugu zangu wanakitumia Wakristo kwenye mijadala ya Biblia. Na kusimamisha swala. Maana yake uache kufanya nini? Ndio Wakristo wanasema hivi. Hausikii Qur'ani yenu inawaamrisha msimamishe, simamisha, acha kusali. Waislamu unaona wanachanganyikiwa. Qur'ani ndugu zangu ilivyozungumzia wenye kusali ikawagawa. Kundi la kwanza almuqimuna swala, na kundi la pili almusalluna, wenye kusali. Na kila aya ambapo pamezungumziwa tu almusalluna, wenye kusali, bila kutia yuqimun, Allah anaweka sifa huku za kuwatoa lile kundi la pili, fawailul lil musallin, ole wao wenye kufanyaje? Wenye kusali. Wakristo wanaishiaga hapa hapo, si unasikia? Wa unasali au sali? Nasali tayari. Lakini Allah ameeleza sifa mbaya, akasemaje? Alladhina hum an salatihim sahun, moja. Alladhina hum yurauna, mbili. Wayamnauna alma. Sifa tatu mbovu ni wale ambao kwenye sala zao wanasala wanavyotaka, anajifanya kama amesahau ana nini, au anasali wa kujionyesha, na swala zao haziwakatazi mabaya. Utaliko msikitini anawaambia watu usitoi, watazila hela zako. Wayamnauna almau, yeye mwenyewe hatoi na anafanya propaganda, anawaambia na wengine wasifanye aje, wasitoi. Au ni almusalluna, ni wenye kufanya aje, wenye kusali. Lakini Allah sasa alipozungumzia almusalluna na anakusudia wenye kusali kisawasawa, katika kundi la mwanzo yuqimuna swala, alikuwa anaweka sifa. Allah anasemaje katika surati Ma'arij aya 19 mpaka 23? Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa man illa, isipokuwa wenye kusali. Si kama ile, sikiliza sifa sasa. Allah akasemaje? Alladhina hum ala salatihim daimuna.
Ni wale ambao katika swala zao wanadumu kwazo, hazikatiki katiki. Mpira umeingia kati, swala inafanyaje? Inakatika. Mwenye kusali alladhina yuqimuna swala, mpira uwe uwevyo, hautamtingisha, ataingia tu msikitini. Afadhali hata kama anapenda mpira atakwenda kuuliza matokeo baadaye, au sio jamani? Bana, ngapi kwa ngapi? Ndio wao kuwa umepitwa. Sikupitwa. Nipitwa vitu gani? Mimi mpira ndio nimepitwa. Unataka kunitisha? Wewe ndio umepitwa msikitini, umeitwa na mfalme wa falme Allah, alafu hakuitika. Wewe umepitwa. Watu wanapeleka vitu kichwa chini, miguu juu. Wallahi. Tuamke ndugu zangu. Allah katika aya amesema wayuqimuna swala walam yakul yusalluna. Kwa nini? Li'annahu la yakfi fiha mujarradul ityani bisuratiha dhahira. Haitoshi tu mtu kuswali swala hii, kuleta hii aspect externe, sura ya nje ya kusali. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, na watu wengi kwa hii swala ya nje, sura ya swala ya nje ni wacha Mungu. Allahu akbar, anavunja shingo. Allahu akbar, sami Allah. Acha vitu ya hivyo bana. Au sali. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alimwona mtu anaswali swala za hivyo, alimgoja. Unajua Umar alikuwa ana vitu vya mchezo mchezo. Wewe ni swala kwa unakusalia, mtu anavunja shingo. Ndio imani? Au mtu anafumba macho, umekuwa mkizwa? Sisi Waislamu hauvunji shingo, unavunja macho. Macho ndio anasema kwenye unasujudia. Shingo liko imara. Hii ni dini inatufunza na maandalizi ya wakati wowote ule. Hata anakuja mtu kutaka kuvamia ndani ya swala utamuona. Lakini ukisali umefumba macho kama mkizo utamuonaje? Unasema unavunja shingo huko hivi mzee. Unaona mtoto yuko kwenye kitanda anataka kuanguka. Unapiga paa mbili tatu unamteremsha, unarudi pale Maliki ya Umidini inaendelea. Au sio jamani? Lakini ukifunga macho utashtuka mtu ameanguka. Sio hivyo shekhe. Kwa hivyo sio sura tu ya nje. Fa iqamatu swala, kusimamisha swala, iqamatuha dhahiran biitmami arkaniha. Kusimamisha swala ni kusimamisha swala kwa sura yake kwanza ya nje, kwa kutekeleza nguzo zake, wa wajibatiha, na wajibati zake, wa shurutiha, na shuruti zake, wa sunaniha, na suna zake, wa iqamatuha batinan, na kuisimamisha swala kiundani sasa, biiqamati ruhiha, ni kusimamisha roho ya swala ndani ya swala. Maana yake aje? Wa huwa hudurul qalbi fiha, ni pale unasali na roho imo ndani ya swala. Wewe unasemaje? Wengi watu tunasali roho iko nje ya nini? Ya swala. Yaani mtu yuko tuko na swali hapa, yuko anajuaza mechi gisi walifungwa, unaona pale Messi ile penalty, basi tu Allahu Akbar, unamtiza ya. Yaani malaika wenye kutuona, ona huyu jamaa, ona huyu mtu maskini, lakini uinje amenyenyekea, amejikunja, kumbe zero. Hudurul qalbi fiha, roho iwe present wakati umo ndani ya swala, na ni jambo muhimu sana, na haswa ndugu zangu, na kuibia siri, wakati unasoma Suratul Fatiha kila siku chunga akili yako iwe, roho iwe ndani ya swala. Wakati unasoma suratu, mara nyingi Suratul Fatiha watu wanasomaga roho haiko. Shetani anapigana, anajua hii ni roho, ni nguzo katika swala, au sio? Utajisemea tu kwa mazoea tu, alhamdulillah rabbil alamin arrahmani rahim, lakini kuna jana sokoni, sijui kama ule mtu wa deni langu, mimi nakwambia nikitoka tu hapa maliki ya midini ya wewe, acha tu. Yaani inakuwa ni swala iko iko tu, haieleweki. Kwa hivyo ni kuchunga undani wa nini wa swala. Hapo utakuwa umesimamisha nini swala. Na kusimamisha swala, ndugu zangu, sio kuacha. Ni kama vile unaona mti wa taa umeanguka, tunafanyaje? Tuna usimamisha. Yaani ulikuwa umeanguka sana, unafanyaje? Unasimama. Sasa kusimamisha swala sio kuacha, ni kuiweka imara.
Na mara nyingi wengi katika wanazuoni wanatuambia ni kuswali na ufanye na dawa ya swala. We mwenyewe usali na uwalinganie wengine wafanyaje? Waswali. Na roho yako unaposali iwe hadhir, iwe iko present. Hiyo ndio swala ndugu zangu ambayo Allah amesema wayuqimuna as-sala, kisha Allah akasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale tulio waruzuku wanajitolea. Ujumbe wa kwanza mwa aya, wa mimma razaqnahum, na katika yale tulio wapa. Mnasikia kuna ujanja hapa jamani? Kuna ujanja katika yale tulio, yani vyote tuko navyo, nani alitupa? Allah. Kwa hivyo hamna ujanja, hamna masomo. Watu tuelewe hicho kitu, maana watu wamejenga yakini nafasi ya kinyume, mpaka mzazi anaambia soma wewe, soma utahangaika wewe, lakini hajamwambia wewe kasali utahangaika, ila anamuonyesha kwamba kama ukiacha masomo utafanyaje? Utahangaika, lakini hajamuonyesha kwamba ukiacha swala ndo utahangaika. Wa mimma razaqnahum, vyote tuko navyo tumepewa ndugu zangu, sio ushapo wala utoto wa mjini. Eti umeamkia ndio maana umepata. Nabiullah Zakaria alayhi wa ala nabina salatu wasalam, nabii ameacha anamfungania ndani Bi Mariam, yeye ndiye alikuwa anamlea, anaenda kumtafutia riziki. Nabii amezunguka huko kakosa, anarudi anafungua mlango, anakutana Bi Mariam, matunda yako mbele yake. Mpaka nabii anashtuka, anna laki hadha, wewe mtoto mwanamke, haya umeyatoa wapi? Mimi nimeacha na kufungania, umeyatoa wapi? Jibu alimwambiaje? Huwa min indillah, haya yametoka kwa nani? Kwa Allah, bila sababu. Ndiyo maana sisi tumeambiwa tufanye kazi bila kutegemea kazi, tumeambiwa tufanye sababu bila kutegemea sababu. Allah akiamua kukupa, sio uvivu wako ndio utafanya sikupi, atakupa. Na akiamua aziwie, ushapu wako hautofanya ukipate au upati. Ndio maana unaonaga kuna mtu anazunguka mji mzima, wale tunajifanya wale wakina nani wa Jekone. Kuna mtu unakutana mpaka mtu anamuita mchoma kichwa. Wallahi kuna watu eti ni mchoma kichwa, anazunguka saa 4 hajapata, saa 6 hajapata, anaanza kushangaa mwenyewe, leo naona ni hatari. Saa 9 hajapata, saa 10 hajapata, 12 hajapata, jua linazama. Ndabura haya. Leo nalala na njaa jamaa. Anashangaa, Allah anakutazama leo hupati. Anaanza kujiwaza, basi acha niwae kwa shangazi. Unafika tu kwa shangazi, wanatoa masahani barazani, wanamaliza. Watu wanaleta ile migani yetu tulizaliwaga wakati shekhe, wa mimma razaqna, vyote tuko navyo ndugu zangu, Allah ndo katupa. Qarun alijigamba, innama utituhu ala ilmin indi, eti mimi nimepata hii mali kwa elimu yangu mimi. Allah alizamisha yote ndani ya ardhi yote, katafute sasa, na yeye mwenyewe bala kamzamisha. Kwa hivyo ndugu zangu, ujumbe wa kwanza katika hii aya, hakuna ujanja. Wewe fanya sababu, mtegemee nani? Allah. Usijivunie masomo shekhe, eti mimi najua kupanga mimi. Kuna watu wamesoma wanatumikishwa na les illettrés de naissance. Mtu amesoma karujili yake msomo la ngapi? La pili shekhe. Anatumikisha wenye na madoktora, wakifika mbele yake wanainama mzee. Unaona kwa achelewe. Mbona wewe umechelewa leo hii? Wewe mbona nani? Watu wanaona wananyenyekea, samahani mzee, samahani. Sababu usirudi tena, tasi nitarudi. Na ka deuxième primaire. Allah ndo mgawaji wa mimma razaqnahum, ndio ujumbe wa kwanza huyo. Lazima tufahamu. Lakini Allah akasema katika kile tulichowapa yunfikuna, wanafanyaje? Wanajitolea. Ukitaka baraka ya mali yako toa shekhe, na ukitaka hasara ya mali yako bana. Kadiri unavyobana, kile ambacho ungetoa kinakuwa ni mfano wa kaa la moto ndani ya mfuko wa pamba. Mwe mnasemaje matokeo? Pamba si mnaiona? Coton. Chukua kaa la moto ulifiche katikati. Wewe nenda sokoni afu urudi ukutana maajabu.
Sasa kile ambacho ungetoa unakibana, umekuwa umeingiza, lakini Allah kwa kutupenda. Sikiliza alivyosema katika surati Isra aya 29. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tubsitha kullal bast. Sikiliza, ona Qur'an wallahi. Usiufanye mkono wako huo wenyewe umeninginizwa shingoni. Uslubul baligh ya Qur'an. Yaani mkono wenyewe hautoi, unawaza mtu ameufungia shingoni. Kila mkikutana naye mkono wake uko hapa, atakupa aje? Atakupa aje? Allah anasema usiuninginizi mkono ukawa bakhili, wala tubsitha, na usio ukunjue ukwela kukunjua mpaka watu mjini wanakuita lumwanga. Yaani unaenda unatoa hela hovyo bila programu. Uislamu hakukubalia usibani na usifanye israfu, lakini uwe kati kwa kati. Ndio umetufundisha hivyo Uislamu. Lakini ujumbe mwingine katika hii aya, hii sehemu tunaopata kwa Ibn Kathir, anatuambia mara nyingi utakuta Allah tabaraka wa taala ameambatanisha swala na zaka fasi moja, mpaka watu wengi wakachanganya, wakachukua kwamba hilo ndio dalili ya kupitisha tangazo baada ya swala. Hilo ni kinyume, sio haramu jamani, lakini kutumia hiyo dalili wa aqamu swala wa atu zaka, hausikii Allah amesema wakasimamisha swala na wakatoa zaka. Kwa hivyo kumbe kila sio hivyo Sheikh, kila kimoja kiko mahala pake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amevikusanya hivyo. Kwa nini ndugu zangu? Fa inna salata haqqun haqqullah, kwa kuwa swala ni haki ya nani? Ya Allah. Ndugu zangu, ndiyo hiyo ni haki ya Allah. Wal infaqu huwa al-ihsanu ila al-makhluqina, ama na kujitolea ama infaq ni wema sa kwa viumbe. Yani kuna haki ya Allah na haki ya wanani yani Allah ametulea kwa hiyo sura. Chunga hizi haki zote mbili, chunga haki ya Allah na uchunge haki za viumbe. Kwa hivyo hii ni faida ambayo tunaipata katika hii sehemu ya aya. Ikaja aya ya 4, Allah anasemaje? Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, amezungumza imani mara mbili. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, kundi la kwanza wale ambao wenye kuamini tulioteremsha kwako wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya pili ikasemaje? Na yale ambayo tuliyateremsha kwa manabii waliopita kabla yako. Wanawazuoni wetu wakatofautiana kundi tatu, wakasema hivi hawa walioamini waliotajwa wa kundi la kwanza wanaamini yaliyoteremshwa kwa mtume, ndo hawa wenyewe waliamini yaliyoteremshwa katika vile vitabu vilivyotangulia? Wakawa kundi tatu. Kundi la kwanza wakasema anna almawsufina awalan humul mawsufuna thania. Kundi la kwanza wakasema hawa ambao wamesifiwa mwanzo ndo hawa ambao wamesifiwa kundi la pili. La pili wakasema wenyewe wamesifiwa hapo ni ahlul kitab, wenyewe wameslimu, labda ameslimu aliamini huku akaamini na huku. Na kundi la tatu wakasema imekusanya waaminifu wote kwa ujumla, waaminifu wote kwa ujumla. Wadhahir, lakini udhahiri sawa sawa ni kauli ya Mujahid, mmoja katika wafasiri wakubwa. Yeye aligawa, sikiliza alivyogawa hizi aya zimepangana mwanzoni kabisa wa surati al-Baqara, akasema maneno mazuri, arba'u ayat fi na'ti almu'minin, kwamba aya nne za mwanzo wa surati al-Baqara zimekuja kueleza sifa za waaminifu kuanzia alif lam mim mpaka ulaika humul muflihun.
Ni aya 4 kutoa hii alif lam mim, kuanzia ya pili, tatu, 4 na 5. Hii zote zinaeleza sifa za wanani? Za waaminifu, kwamba Allah amewasifu waaminifu kwa aya ngapi? Aya 4. Akaendelea nasema wa ayatani fi na'til kafirina, kisha Allah akaweka aya 2 kata kuwasifu makafiri, aya ya 5 na aya ya 6. Allah akasemaje? Aya ya 6 na ya 7, si ndio jamani? Allah akasemaje? Innal ladhina kafaru sawaun alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kwa nini? Khatama Allahu ala qulubihim. Hizi aya mbili zimekuja kuwasifu makafiri. Kisha akasema Mujahid wa thalathu ashara, na aya 13 fil munafiqina zimekuja kuwasifu wanafiki, kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 20. Aya ya pili mpaka ya 5 sifa za waaminifu, aya ngapi? 4. Aya ya 6 mpaka aya ya 7 ni sifa za makafiri, aya 2, lakini wanafiki aya 13, kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 20 wanazungumziwa wanafiki. Hamuoni ujumbe huyo jamani, kwamba unafiki ni kitu kibaya sana? Na ndio hapa nakumbushana, tunakumbushana ndugu zangu, tusizoei kuitana nani mnafiki. Mmegombana vitu na achana na ule mnafiki. Takuuliza kwanza utuambie unafiki wake ukoje? Ni amaliyun au i'tiqadiyun? Unafiki wake ni wa kivitendo au ni wa kiitikadi? Sasa watu wanajisemea tu, sio sifa nzuri. Aya 13 Mujahid anatuambia. Kisha mwisho akasema fahadhihi al-arba'u, ama hizi aya 4 amatun fi kulli mu'minin, ni zimekusanya kila mwaminifu, itasafa biha, mwenye amesifika na hizo sifa, min arabiyin wa ajamiyin, sawa awe ni mwarabu au si mwarabu, wa kitabiyin, sawa awe ni mnaswara au myahudi, min insiyin wa jinniyin, sawa awe binadamu au katika majini. Akisifika na hizi aya, akipambika na hizi sifa, na yeye ametajwa, amekusudiwa katika hizo aya, anaingia katika hizo aya. Hazikukusudiwa watu waaminifu wakati fulani pekee, hapana, bali waaminifu wote wenye kusifika na hizi aya. Kwa hivyo ndio maana iko haja ndugu zangu tujipambe kwa sifa ya imani. Allah mwisho akamalizia akasemaje sehemu ya mwisho katika hii aya, wa bil akhirati hum yuqinun, na kuhusu akhira wako na yaqini. Kisomo muhimu sana ndugu zangu, yaqini ndugu zangu. Al-Junaid, mmoja katika wanachuoni wa zamani rahimahullah, anatuambia al-yaqin huwa istiqraru al-ilmi alladhi la yanqalib wala yuhawwal wala yataghayyar fil qalbi, kwamba ni kutulia kwa elimu ambayo isiyo kengeuka wala kugeuka, haibadiliki. Yani mtu umeamini kitu bimegandamana ndani ya roho bila kubadilika. Yaqin. Wengine wakasema al-yaqin huwa an-nadharu ila Allahi fi kulli shay'in, ya Rabbi, kwamba yaqin ni kama vile kila mara unakaa unamtazama Allah kwa kila kitu unataka kufanya, unamuona Allah mbele yako. Warujuu ilaihi, na unarejea kwake Allah fi kulli amrin, kwa kila jambo lako. Wal isti'anatu bihi fi kulli halin, na kumuomba msaada katika kila hali. Hiyo ndiyo yaqin. Tunapenda kutoa mfano ndugu zangu wa singa ya kuraa. Singa ya kuraa imechubuka hivi, kuna mtu kati yetu anaweza akajifanya mtu wa mjini akaenda kagusa? Hakuna kama mtu mmoja wa mjini. Jiamini shekh. Kila mtu ukitaka kwenda pale, kuna mtu ataikaa pembeni anawatolea watu mawaidha. Mawaidha gani? Usisogee pale, pana hatari. Pakipita mtu usisogee pale, yeye ndio mawaidha yake hayo. Anajipa akasijua, anajua atakayesogea pale anaripuka. Na sisi tumeambiwa kwamba akifa mtu ni mzinifu ataadhibiwa. Uongo kweli?
Mnaona kweli yakini ipo? Kwa hiyo adhabu, watu wanakaa kimya, eh? Watu wanakaa kimya. Akizini mtu ataadhibiwa. Allah ameweka wazi, wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila. Atakuchafua hapa duniani, atachafua utu wako, atachafua mali yako, atachafua heshima yako, atachafua kila kitu. Yakini ipo. Mtu anabunda anaenda, bado kuna kitu kinakosekana ndugu zangu. Na ndio maana wanawazuoni kata kumalizia malizia wakatupangia kwamba yaqin ina daraja tatu. Daraja ya kwanza ni ilmu yaqin, daraja ya pili ni ainul yaqin, na daraja ya tatu haqqul yaqin. Hizi mbili za kwanza tunazipata katika sura gani? Suratu twende hatta zurtumul maqabir. Allah akasemaje? Kalla saufa ta'lamuna thumma kalla saufa ta'lamuna kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Ya kwanza hiyo, la tarawunna aljahim thumma la tarawunnaha aina al-yaqin, ya pili hiyo. Yani ilmu al-yaqin ni mtu unajua elimu yake. Mtume akatuelezea moto gisi ulivyo, pepo gisi ilivyo, unakuwa na yakini. Kwa hivyo mtu akishakufa anaingizwa kaburini, mcha Mungu anafunguliwa dirisha linamuonyesha pepo, anaambiwa insha Allah siku ya kiyama utafikia pale, na kaupepo kapeponi kanaanza kufanyaje? Kanasukumwa mle ndani, anakuwa anamwambia Allah, Allahumma aqimis saa, Allah kiyama kiwa hata leo leo nijende zangu pale. Anafanyaje? Anaiona. Na muovu anafunguliwa dirisha na uona moto na mfuke wake unaanza kuingia, anapiga kelele, Allahumma rabbi la tuqimi saa, Allah usisimamishi kiyama, bora nibakie hapa hapa nisendi kule, utakwenda. Hiyo ni yakini ya kufanyaje? Ya kuona. Yakini ya tatu haqqul yaqin, katika surati al-Waqi'a kule mwisho mwisho Allah anasemaje? Mahufadh, haqqul yaqin. Naam, wa innahu asante. Haqqul yaqin, yani mtu peponi keshafanyaje? Kaingia, sio tena kuona, bali kafanyaje? Kaingia. Daraja ngapi jamani? Tatu. Tunatakiwa tuwe na yaqin, na katika kukosa yaqin ndio maana unaona leo maisha yetu yanavurugika, hata katika kidunia maisha yanavurugika. Mnakumbuka yule mzee ambaye alienda kukopa hela kwa mwenzake. Mzee kaenda akamuomba mwenzake amkope hela, akamwambia mimi nitakukopa hela, shahidi yako nani kwamba utanirudishia kwa hii tarehe tumekubaliana? Jamaa akajiwaza akamwambia wallahi sina shahidi isipokuwa Allah. Akamwambia mzee, unamweka Allah shahidi? Haya, akamkabidhi hela. Zamani kwa kufanya biashara wanasafiri njia za baharini huko. Akajua atasafiri afanye biashara yake afaidike, kisha arudi amkabidhi hela yake. Ilivyofika ile siku ya yeye kurudi, akaja baharini tena, bahari imechafuka, hakuna boti ya kumvusha, na amemweka shahidi ni nani? Allah. Yule mwenye hela kienda baharini kwenye kituo, anaenda kumsubiri wampe nini? Hela yake. Kakaa pale, kakaa, kaanza kujilaumu, subhanallah, mmeona watu, anamuweka Allah shahidi kisha hatimizi. Sasa hao bado akakaa pale anangoja. Yule jamaa mwenye hela kule anahangaika, anamwambia Allah, nimekuweka wewe ndio shahidi na hela ndio hizi, nimekosa gisi nitakwenda, sijui nizitumiaje, na ahadi ni leo. Sasa Allah, hizi hela sirudi nazo nyumbani. Utafanyaje? Hakuna DHL huyo wakati, hakuna limikasha au EcoCash, ni kupanda meli ndio uende we mwenyewe uipeleke. Jamaa akatizama, Akaona kijimti mfano wa tete, mtete ule mkubwa kama vile mwanzi, akachukua akaandika kabarua, barua hii kutoka kwa fulani enda kwa fulani. Eh bana, mimi nimekuwa nimeleta zile hela, lakini nimekutana hakuna meli, bahari imechafuka. Sasa kwa kuwa nimemweka Allah shahidi, siwezi kurudi na hizi hela nyumbani, nimeziweka ndani ya huyu mtete na sikutumia. Akatupa ule mtete maji. Nilijua kama mtamcheka tu. Nilijua kama mtamcheka tu. Katupa ule mtete maji, akarudi zake. Yule mzee kakaa kakaa mpaka jioni, akaona basi huyu mwenzangu hatokuja, lakini nisirudi hivyo hivyo, acha nikusanye kusanye ingalao kuni, nitakonga nyumbani. Akakusanya kusanya kuni pale, akaenda nyumbani. Alafu kwa nyumbani kuna pasua pasua kuni hivi, piga hivi, anaona barua inaanguka kuni. Ala, kafurushi kamefungwa hivi, mkakato wa hela huko pale pembeni. Kasoma, akaona barua imetoka yule jamaa yake. Inakuja mjia tete. Lakini wale watu ndugu zangu walikuwa wanamjua nani? Allah. Wadhalika ala Allahi yasirun. Allah amefanya makubwa zaidi. Hayo ndio atakushtua. Amefanya makubwa kuniumba mimi na wewe, unasemaje? Jamaa akasoma ile barua akasema mashaallah, nilikuwa nimemwazia mwenzangu vibaya, kumbe maskini. Alhamdulillah rabbil alamin. Hivi hizi hela ni kweli zimetoka kwake. Bas, deni limefanyaje? Limekwisha. Alipopata usafiri jamaa akaja, lakini roho haikumpa. Akafika mpaka kwa mwenzake, yuko na hela tena mkononi. Salamu alaykum wa rahmatullahi barakatuh. Salamu alaykum salam. Eh bana, nilikuwa nimekuletea zile hela, akamwambia a ushakazituma. Wewe mnasemaje? Ingekuwa ni wewe. Sasa wewe umemchelewesha bwana. Afu naingia mke wako naambia, unaingia chumbani naambia sisemi kitu wewe, chunga siri. Wewe acha wajinga ndio waliwao. Lakini mzee anambia ulizituma zimefika. Mzee akamwambia nimezituma nini? Akamwambia niliokotaga mtete, nikapasua, nikaona barua. Mzee akaingia chumbani akamletea barua yako ndio ilifika na hela nilizipata hizo ni za kwako. Yakini hiyo ndugu zangu, wallahi, kumwamini nani? Allah tabaraka wa taala. Katika shida zako mwambie Allah kwa yaqeen, uone ma demonstration de force. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.